Sikiliza nikwambie, Eliya akataka akamthibitishie Ahabu ya kwamba huyu Mungu ndio umemkosea, lakini sio mimi, ninyi ndio mmefanya makosa. Akamwambia kwamba andaeni sadaka, andaeni sadaka ili tuweze kuthibitisha yupi ni Mungu wa kweli, na muweze kujua ni wapi ambapo Mungu umemkosea, muweze kuelewa ni wapi ambapo mmekosana na Mungu. Na ndio maana mmepata tabiko hili, mmepata pigo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia chinjeni. Utaenda kusoma mwenyewe Wafalme hiyo hiyo wa kwanza sura ya 18 kuanzia mstari wa 30 mpaka 40. Utaenda kuona hiyo habari, utaenda kuona hiyo historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia leteni wanyama, chinjeni, tengenezeni madhabahu yenu, chinjeni mnyama, wekeni pale, mumuite Mungu wenu, tuone kama ataitika. Muite Mungu wenu, tuone kama atawajibu, atawasikia, ili ujulikane ni upi Mungu wa kweli, ijulikane ni Mungu yupi aliye sahihi, ijulikane ni Mungu yupi aliye wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu wakafanya kama ilivyokuwa, wakatengeneza madhabahu, wakachagua ng'ombe nzuri, wakaikata, wakachinja, wakaiweka katika madhabahu ile. Biblia inasema ya kwamba walimwita Mungu wao ashuke, wakashinda siku nzima wanamuita Mungu wao hakutokea. Palipokucha, Eliya anawadhihaki, anaambia kwamba nendeni basi mwite, yawezekana amelala, mwamusheni, iteni kwa nguvu, yawezekana Mungu wenu amelala. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia anaambia kwamba wale watu walijichanachana mili yao wakimuita Mungu wao, lakini hakutokea. Wakamwita Mungu wao, lakini hakutokea. Kilichotokea, akamwambia nisikilizeni, na mimi naleta mnyama huyu. Akamwambia kwamba hii madhabahu niliyotengeneza, leteni mapipa 4 ya maji mwage juu ya madhabahu hii. Ameweka sadaka pale na kuni zake. Wakamwaga pipa la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Alafu akamwita Mungu wa kweli. Alipomwita Mungu wa kweli, moto ulishuka, ukaanza kulamba yale maji, ukalamba ile sadaka, ukalamba kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipolamba kila kitu, na ndipo wakasujudu, wakaanguka chini, wakasema hakika Mungu wa kweli ni Mungu wa Eliya. Wakasema hakika Mungu wa kweli ni Mungu wa nani? Ni Mungu wa Eliya. Ni Mungu wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliposema hivyo, Eliya aliamuru manabii wa Baali wote wauawe. Aliangamiza manabii wote, wote wakafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wakafa. Ukishuka chini unakuja kuona mke wa Ahabu ambaye aitwaye Yezebeli. Aliposikia habari ya kwamba manabii wake wameuawa, manabii wa Baali wameuawa, akasema wewe Daudi, Mungu anakufanyia hivyo. Akasema wewe Eliya, Mungu anakufanyia hivyo. Biblia inasema kwamba Yezebeli aliamua kumtafuta Eliya popote alipo aweze kumwangamiza. Alimpelekea ujumbe, neno la Mungu linaniambia wa kumwangamiza Eliya. Imefika mahali Eliya anakimbia, anaenda jangwani huko ili akafe. Imefika mahali Eliya anakata tamaa. Imefika mahali Eliya anavunjika moyo. Inafika mahali Eliya anasema sasa bora nife tu niangamie.